Tunaweza kusema siku ya leo mwanadada Hamisa Mobetto ataweza kuiona ndoa chungu, kwani mzazi mwenzake na Stephane Aziz Ki ambaye alimzalisha ebana amecharuka kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu waziwazi kipindi ambacho Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki walikuwa na mahusiano, basi Aziz Ki kuna mwanamke ambaye tayari alikwisha zaa naye na kipindi hicho yuko kwenye mahusiano na Hamisa. Basi huyo mtoto baada tu ya kuja duniani, basi alikwenda kumsalimia hospitali na unaambiwa ni copyright ya Aziz Ki. Huyo mtoto amefanana sana na baba yake ambaye ni Stephane Aziz Ki. Sasa unaambiwa huyo dada ambaye alizaa na Aziz Ki alikuwa na malengo makubwa sana na Stephane Aziz Ki, na malengo makubwa hayo Aziz Ki alimuahidi kuwa ataweza kumuoa. Sasa baadaye sijui ni kitu gani ambacho kilimtokea Aziz Ki, akaamua kuanzisha mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, na baadaye haraka haraka tulishuhudia Aziz Ki hakutaka jambo lake liweze kukaa sana, wakaamua kuoana. Lakini unaambiwa huyu dada ambaye amezaa na Stephane Aziz Ki basi anapafahamu mpaka nyumbani halisi kwa Aziz Ki huko kwao Burkina Faso. Sasa baada ya kuona Aziz Ki kama vile anataka kumuoa Hamisa Mobetto, basi huyu mwanadada akaamua kufunga safari kwa ajili tu ya kwenda kukutana na mama yake mzazi na Stephane Aziz Ki na kumweleza mambo yote ambayo Azizi amemfanyia, na ndiyo maana hatukuweza kumuona mama mzazi wa Aziz Ki katika ndoa ya mtoto wake, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini mama wa Aziz Ki hakuweza kuhudhuria katika ndoa ya mtoto wake kipenzi. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Kumbe huyu mwanadada ambaye amezaa na Azizi alikwenda kujitetea kwa mama mkwe, eti Azizi ameniacha na mtoto na kunitelekeza na kwenda kuoa mwanadada ambaye ana watoto wawili, yani Hamisa Mobetto. Tunafahamu ana watoto wawili, wa kwanza wa kike, lakini wa pili ni wa kiume ambaye ni Dylan. Sasa baada ya yule dada kwenda kujitetea sana kwa mama yake na Aziz Ki, basi unaambiwa Azizi alipigiwa simu na mama yake na kujitetea na kueleza namna gani yeye binafsi ameamua kumlea mtoto wake, lakini huyo dada anataka mambo mengine kama ndoa, lakini Azizi alidai anampenda sana Hamisa Mobetto na anahitaji kumuoa. Sasa kwa sasa hivi huyu mzazi mwenzake na Aziz Ki amedai kuwa ataweza kumharibia Aziz Ki, kwani ana siri zake nyingi sana ambazo waliwahi kuwa pamoja, kuwa na video, lakini pia akadai kuna baadhi ya siri za Aziz Ki ataweza kumuonesha Hamisa Mobetto, na huyu dada amejiaminisha moja kwa moja kuwa endapo atavujisha hizo siri basi Aziz Ki ataachwa na Hamisa Mobetto na wala hatakuwa na msaada wa aina yeyote ile. Sasa huyu dada ni kama vile anamblackmail Aziz Ki ili mradi tu Azizi aweze kumwacha Hamisa Mobetto aolewe yeye. Sasa wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.